Naitwa Juma Aweso, waziri wa maji. Leo tumeanza ziara hapa. Moja tu, kama wizara tunatambua kabisa jiji la Dodoma limekuwa na ongezeko kubwa sana la watu. Uzalishaji wetu na mahitaji yake ni vitu vile ambavyo vinatofautiana. Uzalishaji wetu mpaka sasa ni lita milioni 66 na mahitaji ni lita 103. Sasa sisi kama wizara tukasema hili ni jambo la dharura, lazima kama wizara tuingie ili kuhakikisha kwamba tunaipa nguvu mamlaka ya maji na usafi wa mazingira DUWASA. Na DUWASA mpo hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mpo, mstahiki meya upo, pamoja na watu wa bodi ya mamlaka. Tumeanza shughuli za bunge, tumeanza kamati za bunge na nipo na katibu wangu hapa Engineer Anthony Sanga. Sisi kama viongozi wa wizara tunahamishia sasa ofisi yetu itakuwepo DUWASA kwa kipindi chote. Tutafuatilia kazi za siku hadi siku, lakini yote kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa maji na wananchi wa Dodoma waweze kupata huduma ya maji. Jitihada ambayo inayofanyika kwa sasa, tunajua kabisa lazima tuongeze maji kwenye mfumo. Tunachimba visima hivi vidogo vidogo 10, tumekwisha chimba 7, bado vitatu, lakini tunachimba visima vikubwa vingine vitatu. Kimoja tumekishaanza, sasa hivi tupo katika hatua ya kufanya pumping test, na tunakadiria visima hivi vitakavyokuwa vimekamilika vitaongeza lita milioni 21, na maji haya tutaongeza kwenye mfumo ili katika kuhakikisha watu wanapata huduma hii muhimu sana ya maji. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi wa Dodoma wawe wavumilivu. Sisi kama viongozi wa wizara tumejipanga kuhakikisha azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Lakini leo tumekuja hapa Chamwino katika tenki hili la Buigiri ambalo ni lita zaidi ya milioni 2.500. Lakini kubwa ambalo nataka ni kusisitize, msimamizi Mayunga, acha kurukaruka. Sisi tunataka hili tenki likamilike kwa wakati, na kukamilika kwa wakati, naibu katibu mkuu alishafika hapa, ametoa siku 60. Mimi wala sina agizo lingine, siku zile zile 60 ambazo mmepewa na naibu katibu mkuu ndizo tutakazosimamia. Tunaposema mnafanya kazi usiku na mchana, ukiangalia tu tuna taa moja tu pale, Maana yake tunataka tuone kweli kazi inafanyika usiku na mchana, na ndio maana nimekuambia kwamba tumehamisha ofisi yetu, itakuwepo mamlaka ya maji na usafi na mazingira DUWASA, tutakuwepo pale, tutafuatilia iwe usiku, tutafuatilia iwe mchana. Nadhani mmeona tulifanya ziara usiku mzako, tuliwafuata, na hapa tutakuja. Hatutaki bla bla maneno. Tunapozungumzia swala la maji kwa sasa Dodoma, lazima tuone ni jambo la dharura. Mimi ninachotaka mtueleze, watu wa Suma JKT wanatudai fedha? Sasa kama hawatudai fedha, kwa nini wasiongeze nguvu kazi? Nguvu kazi hii, kwa hayo nayoyazungumza, tutachelewa. Kwa hiyo lazima mkae na mzungumze na watu wa Suma. Mwakilishi wa Suma yuko wapi?
Niko hapa.
Tunataka nguvu kazi iongezeke. Kama swala la pesa, sisi tutatoa pesa, lakini watu wanachohitaji ni maji. Kwa hiyo kubwa la kwanza ni kuongeza nguvu kazi, lakini swala pia la umeme hapa, kwa maana ya nishati iwepo, ili watu waweze kufanya kazi kwa usiku, ili kuhakikisha kwamba hili jambo tulione ni msalagambo na tuliweze kulitatua kwa haraka, watu hawa waweze kupata huduma ya maji. Lakini sisi kama wizara hatutokuwa kikwazo, tutawapa support. Ndio maana nimewauliza, tuna fedha yoyote ambayo inadaiwa? Hatudai fedha yoyote. Kwa hiyo tunakuomba mkandarasi ambaye tumewapa wenzetu wa Suma JKT kufanya kazi hii kwa haraka, na certificate yoyote ambayo mtakaokuwa mmeiraise, hatutowachelewesha kuwalipa fedha zenu, kuhakikisha kwamba hatui kikwazo na nyinyi msiwe kikwazo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, tusikwazane, tufanye kazi usiku na mchana, tenki hili likamilike, wananchi wa Chamwino wa maeneo yote ya Ikulu waweze kupata huduma ya maji pamoja na wananchi hawa wa Dodoma. Kwa hiyo sisi tumejipanga, lakini tutakuwa na ufuatiliaji mkubwa sana. Sisi kama wizara, pamoja na mikakati hii ya kati, lakini tuna mikakati mikubwa sana. Moja, tumeshalipa fidia kwa wananchi wa bwawa la Farkwa kuhakikisha kwamba tunaanza ujenzi ule, wananchi waweze kupata huduma ya maji, hususan wa maeneo ya Kondoa, Chemba, ili waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Lakini mkakati wetu mahususi sisi kama wizara na solution ambayo itaweza kutatua tatizo la maji kwa hapa Dodoma ni kuyatoa maji sasa ya Ziwa Victoria na kuweza kuyaleta hapa Dodoma. Dodoma tunaona kila kukicha ongezeko la watu, lakini ujenzi unafanyika mkubwa siku hadi siku.
Kwa namna pekee tumefanya jitihada kubwa na support ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Tumeyatoa maji Ziwa Victoria kuyapeleka Tabora, Igunga mpaka Nzega. Ni muda muafaka sasa maji kuyatoa zake Tabora, Igunga, Nzega na kuyaleta hapa Dodoma ili wananchi wa Dodoma waweze kupata huduma ya maji. Kwa hiyo wakati tunashughulikia haya mambo makubwa, lakini hili jambo la haraka lazima tulifanye ili kuhakikisha kwamba tunapunguza maumivu na mateso ya ukosanaji wa maji katika jiji hili la Dodoma. Kwa hiyo Mayunga, kazi yako ni usiku na mchana kufuatilia, na mimi mwenyewe tupo, takuwepo DUWASA na katibu mkuu kuhakikisha usiku mchana kazi hii iishe, na wala hatutawaongezea siku zingine, siku zile zile ambazo zimeelekezwa na naibu katibu mkuu kuhakikisha kwamba zinakamilika na ili tenki inakamilika, watu hawa waweze kupata huduma ya maji. Ndugu zangu, tunapozungumzia maji, maji hayana mbadala. Maji hayana ngoja ngoja. Kwa kubwa tuchukue hatua ya kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Na kule nitazungumza Dodoma, lakini nawasisitiza sana, maji yaliyokuwepo hapa yatumike vizuri. Pamoja tunasema uhitaji mkubwa, lakini yale maji tuliokuwa nayo ambayo tunaozalisha lita milioni 66 yatumike fair. Sio mtaa huu anapata kila siku, mtaa huu haupati. Msituletee chuki kwa serikali. Kwa hiyo lazima mgao wenu unaotolewa wa maji lazima uwe fair. Leo watu hao wamepangiwa wapate, basi wapate kweli. So hawa wanatakiwa wapate leo hawapati, wanapewa watu wengine. Na yule mtu ambaye anahusika na swala zima la kwenye chanzo kule Mzakwe, yule wa umeme anaitwa nani?
Peter Shemwelewa.
Yupo hapa. Nitazungumza naye pale, na yeye na taarifa zake baadaye. Jamani mkuu, karibu. Lakini pia naomba nitoe salamu za waheshimiwa wabunge wote. Mheshimiwa Ndejembi ningekuwepo naye leo hapa, lakini kutokana na shughuli za kamati tukasema basi sisi tutamwakilisha, lakini tupo pamoja naye na sisi hatutokuwa kikwazo kumsupport kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma ya maji.
Mheshimiwa Waziri, maagizo uliyotoa hayana kukwepa. Sisi kama wajumbe wa bodi tutakuwa kiungo kati ya wewe kuhamia ofisi za DUWASA na utekelezaji wa mradi huu, kwani kama ulivyosema sahihi kabisa, azma ya kuhamia Dodoma sio kuwa na majengo ya makao makuu Dodoma, lakini pamoja na kuimarisha huduma za maji zinazotakiwa hapa. Tukuhakikishie tu kwamba wajumbe wa bodi tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunatimiza hii azma yetu, nasi tutakuwa na kila la namna ya kufanya kuhakikisha kwamba hayo uliyoagiza yanatekelezwa kwa wakati. Tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Mimi naitwa Profesa Davis Mwamfupe ambaye ni meya wa jiji la Dodoma, na kwa wadhifa huo na kwa mjumbe wa bodi ya DUWASA.
Mheshimiwa Waziri, tuchukue nafasi hii kukukaribisha sana Chamwino, lakini pia kukupongeza kwa majukumu ambayo unayatekeleza siku hadi siku, na tunakushukuru pia kwa kuja kututembelea katika tanki letu hili la Bwigiri. Sasa wewe uko ofisi za DUWASA, lakini sisi tuko Chamwino. Kwa hiyo tunakuahidi tutafanya aina yote ya umbea. Kama kazi itakuwa haiendi vizuri, sisi tutakuletea taarifa, lakini utazipata kabla wewe hujafika huku. Kwa maana hiyo sisi ndio waangalizi wa kwanza katika eneo hili kuhakikisha ile azma tunayoitarajia inatekelezwa kabisa kabla wewe hujafika, ili kama kuna uzembe wote unaofanyika uweze kufanyiwa kazi na tufikie ile azma ya Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana kwa kututembelea, na sisi tukuahidi kama wilaya na uongozi wa wilaya tuko bega kwa bega na wewe katika kuhakikisha unatekeleza majukumu yako bila usumbufu wa aina yoyote. Tunakushukuru sana na karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Shilimu Mayunga ni meneja ufundi wa mamlaka ya maji Dodoma DUWASA. Kuhusiana na ujenzi wa huu mradi wa tenki. Tenki hili kwa uwezo wake lita milioni 2.5 lina uwezo wa kuondoa tatizo lote la maji katika wilaya ya Chamwino. Wilaya ya Chamwino mnafahamu kwamba kuna sehemu ya wilaya lakini kuna makao makuu ya nchi kwa maana ya Ikulu. Kwa maeneo yote hayo yatapata maji ya kutosha kwa kutumia tenki hili. Na kama ambavyo mnaweza mkaona sehemu ambapo tunalijenga, tunajenga sehemu ambayo ni sehemu ya mwinuko ili liweze kukomandi maji kufikia maeneo yote ya wilaya ya Chamwino. Kwa hiyo litakuwa na uwezo mkubwa, maji yatakuwa yanatokea hapa kwenda kwa wananchi. Yanapotoka visimani yatasukumwa yote kuja mahali hapa, na baada ya kutoka hapa yanaingia kwa wananchi kwa gravity. Kwa hiyo itakuwa ni supply ambayo itakuwa ni cost effective, na tunahakika kwamba tatizo sasa la maji ya kunywa kwa maana ya wananchi wa Chamwino litakuwa limekwisha ifikapo mwezi wa pili mwaka huu, kwa maana tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021.
Kwa majina naitwa Captain Deogratias John Kaboya, ni meneja wa Suma JKT kanda ya kati Dodoma. Sisi katika mradi huu ni kama wajenzi, na kama mlivyosikia mradi huu ni wa force account. Kwa hiyo tunahusika kwa ajili ya kutoa leba peke yake. Suma kama Suma tuna mafundi na wataalamu wa kutosha. Labda ombi langu kwa upande wa client, tunaomba tuletee material ya kutosha kwa wakati ili tuweze kufanya kazi na ikamilike kwa wakati.
Mbona kuna kusuasua kwa kuleta material? Aaron.
Mheshimiwa Waziri, kwenye upande wa material, changamoto iliyokuwepo kwenye upande wa material kuingia site ilikuwa ni kwa sababu ya mvua. Magari yaliyokuwa yanaenda kuchukua mawe yalikuwa yanakwama. Kwa hiyo kidogo walichelewa kwenye upande wa mawe, lakini kwa sasa hivi hamna kikwazo chochote kwa sababu nondo zote za kukunja hapa zipo. Mbao zote kwa maana na marini zote kwa ajili ya kufanya formwork zipo. Hakuna kikwazo chochote. Zege kwa ajili ya kumwaga baada ya kukamilisha masuala zote ya kufiksi nondo, tushafanya maandalizi. Kwa hiyo hawatakwama mahala popote kwa sasa hivi. Kazi yetu tunayotaka kufanya sasa hivi ni kurekebisha barabara ambako gari yetu pale imekwama nyingine, ili kuhakikisha kwamba magari makubwa sasa yana access ya kuingia hapa, na tunapomwaga zege tutumie muda mfupi kukamilisha kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hamna kikwazo chochote kwa sababu pesa yote ipo, wizara imetupatia. Hatuna kikwazo chochote cha kutokununua na kutokutekeleza kazi. Kwa hiyo tukishindwa itakuwa ni uzembe wetu. Hatuwezi kukubali uzembe wa namna hiyo.
Na sisi hakuna atakayekubali uzembe ufanyike wakati kila kitu tumewasupport.